Habari za leo kaka Leonard, mzima? Habari za huko, wazima? Mimi ni Mtanzania, niko Omani, nafanya kazi, nina muda mwingi niko huku. Kwa kweli kuna changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, haziendani na maelekezo ya mkataba. Kuna manyanyaso mengi, na huku ukifika, kwanza ukitoka Tanzania au ukitoka Afrika kwa ujumla, unaahidiwa kazi za ndani, na hizo kazi za ndani ukifika unasafirishwa vizuri na ajenti, wengine ne vile vile mpaka hadi walipe kwanza, lakini maajenti wa Tanzania sio sana, na maajenti kwa ujumla sio sana. Tatizo liko kwa mabosi, tatizo liko kwa mwajiri, alo mwajiri mfanyakazi. Sisi ambaye ni wafanyakazi tuna manyanyaso makubwa. Haya manyanyaso hayalingani na mkataba, haya manyanyaso hayalingani na jinsi ulivyoelekezwa kutoka Tanzania kuwa ulikuwa unaenda kufanya kazi za ndani ni hizi na hizi, lakini ukifika tu kazi zote zinakuwa za kwako. Huko kwa watoto, huko kufanya usafi, huko kupika, huko kukosha magari, unamwagilia. Kwa kweli kakaangu, tulikuomba au tunakuomba ufikishe huu ujumbe kwa viongozi wetu ambaye wanatusafirisha, pia hao ambaye wanatusimamia katika safari. Kwa kweli ukifika tu unapokelewa vizuri kama vile ni binadamu, lakini ukifika manyanyaso ni makubwa, manyanyaso ni makubwa. Hauna muda wa kupumzika, hauna ile siku ya ofa. Wewe ni kazi, ni kazi tu. Mwafrika yoyote, iwe Mkenya iwe Mganda, hana siku ya kupumzika kwa kweli. Mshahara ni mdogo, tunalia sana, mshahara ni mdogo ukilinganisha na Wafilipino, wa Indonesia, Wahindi. Utakuta unafanya kazi na Muhindi analipwa 120, 140, lakini wewe Mtanzania au Mwafrika unalipwa 80, ambaye ana miaka kama 6 ndo analipwa 80, lakini mtu akiingia mara ya kwanza analipwa 70. Haitoshi, hauna muda wa kupumzika, hauna siku ile ya kusema labda leo ni siku ya kupumzika. Yale masaa ambayo ukiangalia kwenye mkataba hayaendani na kazi unayoifanya. Kwa kweli huku tuna manyanyaso. Huu ujumbe naotuma wasikie viongozi wetu, watulinganie kwenye utu. Sisi ni binadamu. Ukiumwa huku Omani, dawa yako ni Panado. Hapo ndo umezidiwa, huwezi kunyanyuka, na vile vile kazi zinakusubiri. Tunaomba sana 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 viongozi wetu watulinganie kwenye mishahara, na sisi tuwe sawa kama wengine ambao wanafanya kazi. Ukiuliza unaambiwa wewe pesa yako ukipeleka Tanzania inakuwa kubwa, au ukipeleka Afrika inakuwa kubwa, hii itakuwa ndogo. Utakuta anafanya kazi ni kidogo. Kukemewa kama sisi wa Afrika sio wengi. Tumekaa na wafanyakazi wenzetu ambao ni wa Indonesia, wa Filipino, lakini analipwa pesa kikubwa, pesa ni kubwa ukilingana na wewe, mahitaji ndio shida. Ukikuta kuna sehemu nyingine unaambiwa ukitoka Tanzania au ukitoka Afrika usichukue nguo, ukifika utanunua nguo Idi hadi Idi, nako ni madera. Ukisema bwana, hii nguo mbona zimeisha, nakwambia subiri. Panado yenyewe ukiwa unaumwa, ukimwambia leo najisikia vibaya, ukimwambia nimesikia nitakuletea, utakuta umeshalemewa, kazi zinakulemea, matatizo yanakulemea kwenye mwili. Ndugu zangu, wazazi wetu, naye ukitumiwa pesa itumie, ubakishe nako kidogo, nikirudi huenda sina pesa, nitaanza na nini? Utakuta mtu ameshaingia huko Omani, akiingia nyumba ya kwanza, ajenti anamjulia hali, umeshafika? Ndio, nimefika. Kadiri siku zinavyoenda, matatizo yakimzidi, ajenti akipigiwa simu nako hapokei, mara anapokea na kuambia vumilia. Kwa kweli utakuta mtu ana miaka 2 anazurura katika manyumba, akiingia hapa nakuta sio, akiingia hapa nakuta sio. Mwisho miaka 2 inafika, hana chochote, anarudi mikono mitupu nyumbani. Jamani, mtuhurumie sisi wa Tanzania, viongozi wetu. Na ambao wanasema mimi naenda Omani kufanya kazi, usizani kuwa kazi za Omani ziko kama za kwetu. Hapana. Utakuta nyumba la ghorofa linakusubiri, magari nje yanakusubiri, kumwagilia panakusubiri, watoto wanakusubiri. Jamani, Magufuli, rais wetu wa wanyonge, tuonee huruma na sisi tupandishe mishahara.
Tuende kwa mikataba. Wengine wanaingia hawana hata mikataba. Akifika tu kazi zote ni za kwake, muda ule wa kusema sasa hivi nipumzike hamna. Kula huwezi kula umalize bila kuitwa. Huwezi kusema leo nimelala kabisa sijaitwa nilikuwa kitandani. Hamna. Kulala kwetu ni kufunika miguu, huwezi kufunika kichwa kama vile huko kwenye nyumba ambayo ina amani. Kula mpaka wabakishe ndo na wewe ule. Wasipobakisha nako ndo hivyo. Kwa kweli tunakuomba kaka Leonard utufikishie ujumbe kwa viongozi wetu. Na mtu ambaye anahitaji kuja kufanya kazi huku aje kuwa anania, akipambana na hizo changamoto za mahitaji, akijaliwa kupata anashukuru, asipopata naye vile vile anatumia kamshahara chake hakatoshi. Hakatoshi. Wengine vile vile wanasema Watanzania wakija huku wanakuja kujiuza, nao wakiwa wanakuja kujiuza nao wao ni wengine, lakini mtulinganie sisi ambaye tumekuja kufanya kazi kwa nia, tumekuja kufanya kazi kwa moyo mmoja. Na kama umekuja kujiuza huku, tambua kuwa Omani sio kwenu, na wanaume wapo Tanzania, ukifanya kazi zako na warudia Tanzania. Hasa sisi ambaye tumeolewa tuko katika maisha ya shida sana. Ukimtumia mwanaume pesa anaenda kutafutia wanawake wengine. Siku ukirudi, kama ulimwambia fanya pagara, utakuta hana kitu, mwisho unapata pressure. Kule ulitoka na maumivu, nyumbani utakuta hamna kitu. Jamani, tuokoe jamani, tuhurumie, tustiri na sisi tuwe katika watu sawa kama hawa ambao wanalipwa pesa ni kubwa. Unakuta mtu analipwa pesa kubwa, hailingani na kazi anayoifanya. Mwafrika au mtu mweusi yeyote unakuta anakemewa sio sahihi, anakemewa kabisa, hailinganishi na huyu ambaye ana nywele ndefu ndefu. Mtuhurumie viongozi ambaye mnatusafirisha, mtuhurumie maajenti. Ukiambiwa na shida msikilize na shida gani. Kama kubadilisha nyumba nyingine, unapata uhakika kuwa ameshabadilishwa na nyumba nzuri. Sasa hivi embassy wamejaa watu ambao wametoka katika manyumba, wameshindwa makazi. Kwa kweli tulikuwa tunaomba sana sana kaka yetu ufikishe ujumbe kwa viongozi, tupandishwe na sisi mshahara, tupate siku ya kupumzika, tupate muda wa kupumzika na masaa ambayo yako katika mikataba. Utakuta siku ya kufanya kazi umefanya kazi, siku ambayo sio ya kufanya kazi, siku ya mapumziko, unafanya kazi muda wote. Na kwenye mkataba imeandikwa siku ya Ijumaa ukifanya kazi ulipo riali 5, na mwaka ukifika uongezewe riali 10, lakini hiyo haipo. Kina mgongo ndo siku ya kuondoka ndo kabisa upewe. Tunakuomba sana kaka yetu tufikishie huu ujumbe, tupandishiwe na sisi mshahara. Kuna kipindi mkutano ulifanyika hapa Muscat, lakini haukufanyika vizuri kutokana na watu walikuwa wengi, wakaahirisha wakasema tutawaita siku nyingine ili tupandishiwe mshahara, lakini huo mkutano haukufanyika. Nadhani labda ilikuwa na dharura zingine, lakini tutamuomba sana Magufuli atulinganie. Kusafiri hatujakataa, tufuate ile sheria za mkataba, na alikuwa ameahidi kuwa nimemsikiliza alokuja kufanya kazi na mimi nimekubali maamrisho yake, lakini ukifika huku yanageuka, yanageuka kabisa. Mtuhurumie. Wanawake tunasimama kwenye magari, wanawake tunamwagilia, tunang'oa majani na mikono. Mtuhurumie baba yetu Magufuli, tuhurumie, tupandishiwe mshahara. Wa Afrika viongozi wetu tuhurumieni kwa kweli, tunahangaika kweli. Una nia kuja kutafutia watoto riziki, lakini ukifika unakuta mabadiliko ni makubwa. Tuhurumieni jamani, tunakuomba kaka yetu tufikishie ujumbe kwa viongozi na sisi tuweze kupata haki. Siku ya kupumzika tupate, hata kama hutoki, lakini unaweza kupumzika naye siku inaeleweka ya kupumzika. Ukiamka saa 11 mpaka hadi saa 4 saa 5 uwe bado umesimama. Tuhurumieni, tuongezewe na sisi mshahara, tupewe sawa kwa sawa. Viongozi wetu, kaka yetu, tumekutumia ujumbe umfikishie viongozi ambao wahusika katika hii nchi na katika maelewano yao kuwa wafanyakazi wa nchi fulani wanaingia sehemu fulani bila kukwama na bila kuleta matatizo. Na ukisikia kuwa umefiwa na mzazi, hupewi ruhusa wala hupewi likizo kuwa nenda, uko katika kazi tu, maadamu umeahidi kuwa miaka 2 ndio urudi nyumbani. Tunakuomba bwana, sio Waarabu wazungu wanafanya kazi Tanzania au sehemu zingine, mbona wana likizo? Sisi hatuna. Tunalilia likizo, tunalilia mshahara wetu upande, tunalilia na sisi tuwe watu kama watu, tunalingania utu.
Ufanye kazi kama vile ndo jinsi ilivyokuwa kwenye mkataba, lakini ukifika huku mabadiliko ni makubwa. Mbuzi, ukikuta mbuzi wapo ndo kazi yako, unawalisha, unawafanyia usafi. Kwa kweli tunakuomba kaka yetu, tunakuomba sana utufikishie ujumbe ufike na rais wetu aufanyie kazi. Kusafiri hatujakataa na kufanya kazi hatujakataa. Tunakuomba sana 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 ujumbe ufike na sisi tuweze kupata haki yetu. Riali 70, riali 80 haitoshi. Nikituma siku mbili tatu nyumbani hamna, nitarudi na mikono mitupu. Kesho nikishuka na nini, ulikuwa unaenda kufanya kazi una nini? Hauna kitu chochote. Tulinganie rais wetu, tulinganie kaka yetu, ujumbe ufike katika viongozi wetu. Ndo hayo kaka yetu, tunakuomba sana sana sana.
Ni mimi ManLeonard. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75. Ungana na mimi katika video ijayo hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya ManLeonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.